Tukae chini watu wote, kwa sababu sasa ndio tukio adhimu. Al-umuru bikhawatimiha, mambo yanazingatiwa mwisho. Unaweza ukaanza vizuri, lakini ukiharibu mwisho ndio lishaharibika jambo lote. Na niwaambie maulidi haya yana nguzo nne, nitaje mbili. Mbili tutataja mwakani inshallah. Zikikosekana nguzo nne hizo, maulidi hajawa maulidi. Lakini nitaje mbili tu kwa sababu ya kuchunga wakati. Maulidi yana lengo. Miongoni mwa nguzo zake kuna nguzo moja inaitwa lengo. Yote haya lakini kuna lengo. Katika nguzo za maulidi kuna faida ya maulidi. Yaani baada ya kukamilisha hayo utapata faida ya maulidi. Na ili maulidi yawe maulidi, ukirudi nyumbani uhakikishe ndani ya mwaka mzima ile faida ya maulidi umeipata au la. Yaani leo tukiinuka hapa mpaka mwakani aje mtu na ushuhuda kwamba ile faida uliyosema nimeipata. Lengo ni nini? Jamani, lengo la maulidi ni mawaidha na hutuba za wageni wetu na mashaka zetu. Tunakuja maulidini, tunakusanyika kama hivi, lengo kubwa tupate mawaidha ili tupate kujitambua, tuishi kwa namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyowasikia wasemaji wetu wote. Mungu awajaze kila la kheri. Msemaji wetu wa kwanza alikuwa Sheikh Ali Asa, Mungu amlipe. Msemaji wa pili Sheikh Muharram Mziwanda, Mungu naye amlipe. Wote wametupa faida. Na wa mwisho mgeni wetu rasmi Profesa, Mwenyezi Mungu naye amjaze kila la kheri. Haya matatu au hawa watu watatu wametuletea na kutuainishia lengo la kuja kwetu hapa. Tumeondoka na elimu ambayo itatusaidia katika maisha yetu yaliyobakia duniani na akhera. Sasa faida ya maulidi nini? Faida ya maulidi ni hiki kinachokuja sasa. Bahati mbaya watu wengi hawajui, kabla ya hiki wanaondoka wamekosea yote. Hiki kinachokuja sasa, hii dua Allahumma ya basitu alyadaini bil atiya, hii ndiyo faida ya maulidi. Saidina Jaafar al-Barzanji amekusanya haja za binadamu zote, hakuna hata moja kaiacha humo. Anamuomba Mwenyezi Mungu kwa kuanza na kutawasali naye kwa majina yake 99. Na Mungu anasema ana majina 99, muombeni kupitia majina hayo. Kisha akishamaliza kutawasali na Mungu, anatawasali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio wasilatul udhma. Baada ya hapo anaainisha tabu zetu, shida zetu. Bahati mbaya dua ile imekuja kwa lugha ya Kiarabu, hatujui kilichotajwa pale, lakini lau tutaelewa na siku moja utapata bahati kusoma tafsiri ya pale, utaona anakuombea wewe matatizo yako kazini, katika biashara zako, afya yako, masikilizano yako na familia na jamii yako, mahusiano yako wewe baina ya wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale wanaokuhusudu, wale wanaokuzunguka, moto, kukosa riziki na kupata riziki. Hakuna kitu isipokuwa Saidina Jafar katika dua hii ya Allahumma ya basitu alyadaini bil atiya, isipokuwa amekiainisha na akakipitisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikuombe na yasema haya hapa, na napenda mashaka zote katika kila hadhara ya maulidi walisema neno hili ili watu sasa tuanze kupata faida za maulidi. Kila atakayeondoka hapa shida zake zote kwa kaziacha hapa. Kila atakayeondoka hapa kama ana shida ya watoto awapate. Na kuna wengine wana watoto wengi lakini wote hawana adabu, wote hawawasikilizi, wote hawasaidii. Mwenyezi Mungu akitoka hapa awatengeneze watoto wale. Lakini kuna watu wana shida ya ndoa zao, wamezipata siku nyingi lakini hawana masikilizano. Kwa Allahumma ya basita inayokuja, Mwenyezi Mungu atengeneze ndoa zetu, Mwenyezi Mungu atengenezee maisha yetu katika kila sekta kama tafutaje mwenyewe. Kwa hiyo hapa nachukua nafasi hii kwa ulimi wa mabwana waliokuwa kule wote, ulimi wa mashehe zetu waliotuzaa na kutulea, nitatia fatha sote tusomeni alhamdu kwa sauti moja, kisha msomaji wetu atakuja kuisoma hii Allahumma ya basita bil atiya. Lakini nikukumbushe, kabla ya dua tia nia unataka nini, kisha umwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mkusanyiko huu mimi nataka hiki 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 na hiki. Amesema Walidi, nimemsikia, ili kabla ya mwakani maulidi mwingine niwe nimekipata kile.
Kama una haja ya kwenda umra, una haja ya kwenda hija, una haja ya gari, una haja ya nyumba, siku zote unadaiwa kodi mpaka unapelekwa kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, tia hapa. Kuna wengine kila siku wana haja ya watoto hawawapati, hospitali zote wamezimaliza. Wakina mama tieni nia hapa, wakina baba tieni nia hapa, viongozi wa serikali tieni nia hapa. Basi hata wewe dereva daladala, dereva wa bodaboda, mwalimu, daktari, usiokuwa na kazi, mwenye kazi lakini haikulipi, waajiri zako wewe mwenye waajiri wengi hawakusikilizi. Hapa ndio wakati nimeamua kusema haya leo kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate faida ya maulidi. Sasa tunatia fatiha kwa ulimi wa mabwana, biniyati taisiri kulli asirin wa biniyatin salihatin nawaha ibadullahi salihuna wa biniyati alhadirin wa biniyati alghaibin wa biniyati mashaikhina wa biniyati abaina wa ajdadina wa biniyati jaddatina bisirri al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشباه، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وارشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية أن يأتي وتوصل إليك بشرف الذات المحمدية، ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته والمناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله.
Shemeji. Unasubiri mimi? Mimi naondoka wapi? Tandika. Tumegairi baadaye siji, nimechoka sana.
آمين أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتوضح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومناه.
Eh? Ukalale una kazi za watu. Mimi hapa kulala baadaye najua hapa naenda nyumbani.
Shughuli ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna cha kuwalipa. Subhanahu wa ta'ala, yeye ndio atakaowalipa majira ulipo, majira ambayo ulipo malipo mengi sana makubwa ambayo yanafanana na nyinyi namna ya kulipwa. Kwa hilo tunashukuru sana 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 sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.